Iko Nini. So kaa kuna story fulani ile inanikeep awake this late, kwa unashindwa kwa nini jo Iko Nini leo imedrop like the latest video tushai drop. Ni story ya Air India. So kuna Air India ilibaki imecrash ikitoka place inaitwa ni Ahmedabad. Damn, hiyo jina inanikumbusha Abbottabad, ile place Osama bin Laden alipatikana. And of course mnanijuaga, like last year nilikuwa paranoid sana ikikam to stories za Boeing. Na nakumbuka mpaka kuna ile time nilikuwa nasema ati nikicheck flight nilikuwa naenda nataka kucheki jo kujua hii ni Boeing ama si Boeing. So the first thing nilisikia ni Boeing. Of course nikafikiria hii lazima ikuwe tu ni mistake ya Boeing. But now inasemekana that this plane is ilikuwa inachukuliwa ni kama iko indestructible. Najua ilikuwa inachukuliwa kama the Titanic of planes, like haiko inaweza survive with one engine na vitu kama hizo. So a few things, wacha nicheki a few things zile nimelearn juu hii Boeing 787. So ilikuwa ni the Boeing is approximately 20% more fuel efficient than the Boeing 767, largely due to its advanced engines and improved aerodynamics. So kuna hiyo. Alafu the first commercial jet to have an airframe made primarily of composite materials, about 50% carbon fiber, reinforced plastic, which makes it lighter and more durable. Alafu kulikuwa pia na known as the Dreamliner. It's available in three models, 787-8, alafu 9, alafu 10, each with different passenger capacities and ranges. Alafu ikakuwa the 787 features the largest cabin windows of any commercial jet, measuring 47 by 28, and they have an electronic dimming function instead of traditional shades. Mpaka nashindwa sijaipanda 787. Okay, najua sijuagi hizi vitu, but inakaa sijaipanda, kusikumbuki nikipanda plane yote nikiona kuna elect whatever dimming. Mimi nimezoeanga zile za kuyu, kuyu. Alafu of course mushindagwa kwa nini tunaambiwa sijui don't do this, don't do this. So ka terrorist fulani kakisikia kaezi fanya hizo vitu. So kutoka hapo, another thing juu yake ilikuwa ni it utilizes the fly-by-wire technology, meaning its control surfaces are entirely electric and digital. It was also the first commercial aircraft to use fiber optics for critical flight information. Alafu the aircraft's noise footprint is up to 60% smaller than the planes it replaces, making it quieter for surrounding communities. Alafu the Dreamliner is composed of approximately 2.3 million parts sourced from different locations in the world. It includes the Smooth Ride technology, which detects turbulence and automatically adjusts wings control surfaces to provide a smoother flight experience. Okay. Alafu initially the aircraft was planned to be named 7E7, with E signifying efficiency, but Boeing changed it to 787 to maintain its traditional numbering sequence. Africa malizia na the Boeing 787 is considered to be one of the safest and most technologically advanced aircraft in the aviation industry, with its design and composite structure enhancing safety and durability. So hii info yote ina come back to like this is the first 787 to ever crash, and ili crash at their worst moment because ili crash iki take off, inamaanisha ilikuwa full of fuel. That's why I was surprised kucheki that kulikuwa na one survivor, because sikuwa na expect that kutakuwa na any sort of survivor, especially after kuona hicho kifireball, because hicho kifireball utokeaga tu hivyo, unajua tu hapa watu wameenda, but somehow kuna msee alienda hapa akisurvive. Alafu inasemekana ni ya British national, but ni yale British national anakaa ni kama ametoka Abbottabad. But I guess haikuwa siku yake, if kama wewe ni mtu na believe na watu wanakuwaga na siku zao, but ni scary sana. I think traveling inakuwaga like one of the most like fun experiences to have as a human, kwenda other places. But sasa hii story jo ya Boeing sana nataka kujua this time, is it mistake ya Boeing ama ni mistake ya pilot? Because everything is pointing at like inaitwa pilot error, but wacha tusikize kidogo.
Local police are now saying at least one passenger on board the Air India flight survived, incredibly. The newspaper Hindustan Times quotes the man as a British national saying he heard a loud noise 30 seconds after takeoff. At least 290 people have died, according to Reuters.
The Boeing 787 Dreamliner was bound for London when it went down in a residential area near the Ahmedabad airport. We want to warn you, the video you're about to see, you may find disturbing.
So ni Ahmedabad. Yes. Alafu ukiwatch hiyo video, of course unacheki hiyo plane ikibaki ime go down. Alafu the sad thing juu ya hii story ni umesikia wanasema at least 290 people walidedishwa, but on the actual plane itself ilikuwa na 242 people. So inamaanisha wase 48 walikuwa kwa ground. Ulicheki kuna building, kuna vile ukicheki remains za hiyo nini, unacheki like part of the plane ilienda up ikiwa juu ya building fulani. So maanisha kuna wase walikuwa na chill tu kejani jo, alafu una dedi tu ukiwa kejani. Ina ni remind jo muishi not very far from Wilson jo. Kaplane kanaweza nipata jo nikiwa ndethe ndethe. Nini inaweza vunjika kwanza ni korodani? Okay, acha nisifikirie juu ya vitu kaa hizo. Hizo ndio vitu mtu hafai kufikiria. Ukifikiria inaweza kuwa ni serious sana. Korodani. Okay, nimepotea kidogo, but so hii Boeing 787, wacha tu nicheki like a few of the theories zile zinasemekana zilifanya ika crash. And so ni Ahmedabad. So one of the things inasemekana inaweza kuwa ni aerodynamic issues, flap setting. So this is speculation that the aircraft may not have had the correct flap setting for takeoff or experienced a flap issue which could have prevented it from gaining sufficient lift and altitude. Then kulikuwa na engine failure stroke propulsion. Ilikuwa inasema although the 787 is designed to fly with one engine, a double engine failure or other propulsion system problems are being considered. A bird strike has been mentioned as a possible cause for engine failure. Hii story ya bird strike unishtuaga tu. Like ndege zinaweza angusha ndege. Okay. Alafu sudden mechanical failure. Early theories suggest that a sudden mechanical failure occurred during critical takeoff phase. Pilot error. Investigators will also examine the possibility of pilot error despite the pilots being highly experienced. Loss of power. Observation from video footage indicate the plane might have lost power shortly after takeoff. Then mayday call. The aircraft issued a mayday call immediately after takeoff, but no further communication was received. The reason for which is currently unknown. Then pia kulikuwa na landing gear configuration. One expert noted that the landing gear appeared to remain down longer than usual and the flaps seemed to be in an incorrect position for takeoff. Hii story ya landing gear waga inani stress sana. So unaniambia landing gear ikiwa in the wrong position waga enough kuangusha plane. Like why, man? There needs to be more safety nini around this. I know it's an engineering masterpiece, but damn. Someone, somewhere, man, come up with something, man. Kunafaa kuwa na like kitu ina autocorrect. Although shida ya Boeing ilikuwa hiyo story ya software. Walikama up na software sijui inafaa kuavoid nini, kuavoid nini, kabaki imefanya loss wa Ethiopia wakadedi. Alafu in the process ikafanya Irungu Kang'ata akakuwa richer. Unajua hiyo story? Ama uochigi iko nene. Cause Mwafrika ni mtu shebedu, mtu fedhule fedhule, mtu amini Mungu. Ndio inafanya sasa auochigi iko nene. Huh? Okay. Sawa. So yeah, so your plane ime happen. I guess this is one of the things. Me kikam to plane musemaga the best part ya a flight ile time nakasikia kakiwa kwa ground ka gutu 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 gutu. Lakini sasa the tricky part waga this year in Korea kalifika gutu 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 gutu. Alafu kakaenda imeenda mpaka mwisho huko crash kwa nini? Watu kadhaa wakabaki wamededi. So I guess the best time inakuwaga ile time umetoka na umesema iko nene, ukajipea shughuli. Of course, flying is still the safest form of transport. Mi ukinipatia any day, unipatie choice between kufly na kutumia barabara, nitatumia kufly. Nani huyo tulikuwa naye majuzi? Kuna mtu tulikuwa naye majuzi alikuwa anasema yeye ana prefer barabara kushinda nini. So I guess kila mtu waga na paranoia yake. Me with my fear of heights waga na feel safer nikiwa huko juu than nikiwa hapa chini. Hapa chini especially mafala za Kenya, unapata raya fulani ina try kusave 2 minutes imekuja kwa lane yako, inabidi utoke kwa lane yako, sijui kitoka sijui wapi. So kuna hizo maupumbavu kibao. So but hopefully hakukuwa na best yako hapo, mamkenya yote hapo. And yeah, We still have to travel, we still have to live. And story kama hii inafanyaga unakumbuka that live every day like it could be your last, because tomorrow ikuangi guaranteed. So lazima tuenjoy hii kitu jo, acha tubaki tumeishi alafu tujue ni aje. And yeah, hii kitu ikikatika, acha nifikirie. Hii kitu ikikatika, try kumagine ikatike siku moja, alafu baki nimefika huko mwisho. Sahau, hii ni video ya late night, hizi ni ma midnight thoughts, and nijipate huko mwisho, alafu nijipate niko kwa ile line ya hell, because nilikuwa mtu shebedu, mtu fedhule fedhule or some bullshit. Alafu nikiwa kwa hii line nibaki nimecheki wase wengine wako kwa line ingine, alafu nauliza mnangoja nini? Niambia wale 72 bado wanatengenezwa. Sa hiyo mimi hiyo time naenda kunyongwa na the devil instead of kunyonga tu. Iko nini.